Tukiachana hayo ni kwamba wakazi wa kitongoji cha Sabaki katika kaunti ya Kilifi wameamua kuangamiza viboko kutoka mto Sabaki baada ya kiboko mmoja kumuua mwanamume mwenye umri wa miaka 36.
Na Noel Munguti na taarifa hiyo.
Wenyeji hawa wanaishi kwa hofu ya mashambulizi ya viboko katika eneo hili baada ya kisa cha hivi majuzi ambapo Alex Ngari aliuawa na kiboko. Akieleza uchungu wake, Mwanyanje Mkuto anasema sio mara ya kwanza visa hivi kutokea, huku maafisa wa kulinda wanyamapori KWS wakisalia kimya. Sasa wanataka hatua ya dharura kuchukuliwa.
Wale viboko ndugu yangu ni wengi, wanazaana kila uchao. Wanyamapori wamekuwa ni wengi, wanadili na wanadamu, na hakuna malipizo ya WS kuonekana kwamba wanachukua hatua ya kujaribu kuwahifadhi ama kuwazuia hawa wanyama.
Sio usalama tu, bali ukosefu wa usalama unaikandamiza biashara ya uvuvi kwenye maeneo haya, kwani mwenda zake alikuwa anafanya uvuvi kabla ya kifo chake. Wenyeji hawa wanalalama kukosa fidia kutoka kwa shirika la wanyamapori KWS pindi visa hivi kutokea.
Kila uchao watu wanaenda pale kutafuta riski. Sasa atakana ni binadamu atilwe manani hata kuliko wale wanyama.
Kisa hiki kinajiri siku chache baada ya kisa sawia kujiri ambapo mtalii mmoja wa asili ya Italiano aliuawa katika msitu wa Sabaki alipokuwa katika mazoezi yake ya jioni, ambapo inakisiwa aliangamizwa na kiboko.